Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping wamekubaliana katika mkutano wao wa kwanza ndani ya mwaka mmoja kurejesha mawasiliano yao ya kijeshi licha ya Biden kumuita Xi dikteta, matamshi yaliyokasirisha serikali ya China. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Viongozi hao wawili wa Marekani na China walipeana mikono na kutembea pamoja katika bustani moja la kihistoria wakati wa mazungumzo yao yaliyochukua masaa 4 yaliyokuwa na lengo la kupunguza mivutano inayoendelea kukua kati ya mataifa hayo mawili makubwa kiuchumi na kuyazuia pia kuingia katika mgogoro kamili. Biden na Xi walikubaliana kudhibiti uzalishaji wa dawa ya fentanyl inayotumika kama dawa ya kulevya inayoleta madhara makubwa nchini Marekani. Xi amesema anawahurumia waathiriwa wa dawa hiyo iliyosababisha janga nchini Marekani. Licha ya hilo, Xi alisema mataifa hayo yamekubaliana kushirikiana katika nyanja mbalimbali.
中方对芬太尼对 国人 民，尤其是青年人的危 害深 表同情。
Napenda mfahamu kwamba China inawahurumia sana watu wa Marekani, hasa vijana wanaosumbuliwa na fentanyl.
我和拜 登总 统已 同意建立禁毒工作进一步开展合作，协 助美国 应对毒品的滥用。
Rais Biden na mimi tulikubaliana kuanzisha kikundi kazi kuhusu udhibiti wa mihadharati, kuendeleza ushirikiano wetu ili kuisaidia Marekani kukabiliana na matumizi mabaya ya dawa za kulevya.
Hata hivyo, viongozi hao wawili wameendelea kutofautiana kuhusu suala la Taiwan, ambapo Xi alimweleza mwenzake wa Marekani kuacha kutoa silaha kwa kisiwa hicho na kwamba suala la kuiunganisha Taiwan na China haliwezi kuzuilika. China inadai kisiwa hicho kinachojitawala chenyewe kuwa sehemu yake na haijaondoa uwezekano wa kukirejesha kwa nguvu. Licha ya hayo, Biden aliuambia mkutano wa waandishi habari kwamba mazungumzo yake na Xi aliyemfahamu tangu mwaka 2011 yalikuwa ya kujenga na yenye tija. Katika mkutano huo, mwandishi mmoja aliuliza iwapo Biden anamuona Xi kama dikteta kama alivyomuona miezi kadhaa ya nyuma, na Biden akajibu kwamba ndiyo, bado ni dikteta. Licha ya matamshi hayo, Xi alisema bado China iko tayari kuwa mshirika na rafiki wa Marekani. Baada ya tukio hilo, hii leo asubuhi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa China Mao Ning amesema matamshi ya Biden ni kosa na hayakubaliki na China inayapinga vikali. Amesema tamko hilo ni baya na linaonyesha ubabe wa kisiasa. Ning amesema kuwa kuna watu ambao hawana nia njema na wanajaribu kuharibu uhusiano wa China na Marekani, akisema hilo halitofaulu. Hakutoa maelezo zaidi ni nani hasa aliyekuwa anamzungumzia. Mara ya mwisho kwa Rais Joe Biden na mwenzake Xi Jinping kukutana ni Novemba mwaka jana walipofanya mazungumzo mjini Bali, Indonesia, na uhusiano wao ukazidi kuingia doa baada ya Marekani kulidungua puto la kijasusi lililoonekana katika anga yake mwezi Februari mwaka huu. Katika mazungumzo yao pia walivijadili vita vya Israel na Hamas na pia vita vya Ukraine ambako nchi zao zimejikuta zikiunga mkono pande tofauti za mzozo huo.
Bado tukiendeleza uchambuzi kuhusu mataifa hayo mawili, China Marekani tayari zimo katika vita vya kiuchumi. Hata hivyo, waziri wa biashara wa Marekani anasema nchi yake inataka biashara imara na China ikitaka msingi wa haki. Mengi zaidi ni katika taarifa hii ya Zainab Aziz.
Uhusiano baina ya Marekani na China umo katika kiwango cha chini. Biashara ya usafirishaji bidhaa kati ya nchi hizo imepungua sana, na ndiyo sababu dunia imefuatilia kwa karibu mkutano kati ya Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping. Hata hivyo, mwanazuoni Hans Maul kutoka majopo mawili ya wataalamu ya mjini Berlin anasema hakuna matumaini makubwa kutoka kwenye mkutano huo.
Wir erleben jetzt einfach nur eine Wiederaufnahme von Gesprächsfäden.
Tunashuhudia sasa kuanzishwa tena mazungumzo, lakini hiyo haina maana kwamba mazungumzo hayo yatawezesha kuondolewa sababu za mivutano kati ya China na Marekani.
Das sagt aber noch überhaupt nichts darüber aus, ob es gelingt, die Ursachen der Spannungen zwischen China, und da gibt es darüber aus, ob es gelingt, die Ursachen der Spannungen zwischen China, und da gibt es, und ob man da vorankommen wird bei diesen Gesprächen.
Pana masuala yanayohusu migogoro mizito na hakuna uhakika iwapo ufumbuzi utapatikana kwenye mazungumzo hayo.
Kwa mujibu wa tathmini ya mtaalamu kutoka Marekani Joseph Braml, China na Marekani tayari zimo kwenye vita baridi, na ameelezea wasiwasi wake kwamba mvutano wa kiuchumi unaweza kuvuruga ushirikiano unaohitajika kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na juhudi za kuepusha janga la uchafuzi wa mazingira. Mvutano huo kati ya China na Marekani unaiweka Ujerumani katika hali ngumu, kwa sababu katika upande mmoja Marekani ni mshirika muhimu wa Ujerumani katika mambo ya usalama, na kwa upande mwingine China ni mshirika mkuu wa kibiashara wa Ujerumani. Kutokana na kizungumkuti hicho, Ujerumani hivi karibuni ilifafanua sera yake juu ya China. Pamoja na mambo mengine, sera hiyo inalenga shabaha ya Ujerumani kupunguza kuitegemea China. Wafanyabiashara wa Ujerumani wanatakiwa kutafuta masoko kwingineko.
Mwanazioni Hans Maul kutoka majopo mawili ya wataalamu ya mjini Berlin amesema mvutano kati ya China na Marekani ni changamoto kubwa, sio tu kwa Ujerumani bali pia kwa bara lote la Ulaya.